Hey, niaje mabesto wangu. By the way, niko na swali. Kuna kitu nataka kuuliza sana, especially kwa nyinyi ma girlfriends. Hebu niwaulize. Why do you always, always are late cumers? You are always late cumers. I have tried like 20 girlfriends before, and they are all late cumers. What am I meaning? Unajua unaweza ambia dem mko na yeye kwako, mwambie ni wakati sasa nataka tuende safari. Mnaanza safari kuitengeneza, kujitayarisha, mnajitayarisha safari yenu, mnajitayarisha, alafu nyinyi wawili mnasema kila mtu na gari yake, mnaanza safari. Mkianza safari, wewe unaenda unaenda mpaka unafika. Wewe mwanaume unaenda safari yako vizuri, unafika. Yeye bado hajafika, na kama hajafika nawe umefika, mpaka unatoka nje ya gari, una relax hapo kando, unamgojea, lakini yeye hajafika. Sasa unashindwa. Sisi ndio huaga tunaenda bio, ama nyinyi ndio mnakuaga hamjui kuendesha hii kitu? Sasa hiyo swali huaga imenisumbua sana, kwa sababu nilikuwa nimejaribu na mtu mmoja girlfriend, kaona bado haya hafiki. We yani mtu anaendaga safari, we wanaume anaenda safari, anafika, ana relax, bado huyu hata hakupigii simu, haongei, akwambie what happening. Alafu yeye unasema kwa sababu amechelewa na mimi nimeshafika, nataka sasa safari turudi safari hiyo ingine. Wewe unaanza safari ya kurudi, unarudi, unakalia gari yako, unaanza kurudi. Hata kabla hujafika, hujaenda dakika 5, yeye anakwambia baby, uko mimi nishakam, nimekam. Hey, wewe ulikuwa huko umefika, ukarelax, sasa tena umerudi. Sasa wakati umeanza kurudi, hata hujamaliza dakika 5 ili hata uenjoy safari yako ya kurudi, anakwambia nimekam. Sasa una like seriously, mimi nishatoka, nilifika nikatoka na nikaanza kurudi. Sasa unajua sasa hiyo safari ya kurudi, kwa sababu unajua mimi nimeanza kurudi na yeye already umefika. Unajua hiyo safari, hizo safari mbili hazipelekani. Hizo safari mbili, kuna mmoja amekasirika. Sasa wewe ndio umekuja, wewe ndiye umekuja kama uko late. Mimi nimeshaanza kuenda safari nyingine ya sasa ya kurudi. Sasa nikirudi, wewe uko na mapeni kwa sababu unajua hatupatani kwa hiyo journey. Wewe hata sasa hii ni wakati wako wa kurelax, lakini mimi nimeanza kurudi. Sasa unataka sasa turudi pamoja. Madem, hoye, are we communicating? Sasa ni jesi na sidago. By the time mimi sasa tena nimefika na huko, sasa nawe unaanza kusema okay babe, acha turudi. Like what the hell? What the hell babe? How come? Sasa ningeuliza swali. Nini ama tuwe tunaenda safari moja, tuwe tuko pamoja, tuwe tunaenda tukiwa pamoja. Nini huaga inasumbua? Sitaki kurely kwa mimi sana kama mwanaume, kwa sababu nilifika kitambo. Alafu saa hiyo unakutaga demu amekasirika, anaanza kusema kione, kisikie, hata hako kagari kake venye kana hema, hata ni kavitsi ni kadogo, sababu wewe sasa hivi ndio umefika, hata na shida aliniacha aje, venye kagari yake hata hakanaga bio ni kadogo hata Sasa unashindwa. Hiyo ndio ni mafikiri yenye iko kwa akili yake, anaanza kujiambia hivyo, anakutusi na roho na moyo, lakini you have no choice, kwa sababu labda kenye wewe unakuraga ili uende bio. Unajua kuna sijui kama tunaelewana arawitu gegegegetha. Sababu unajua safari inatakaga mnajitayarisha, mkijitayarisha mnatoka pamoja, si mmoja ati yeye anaendaga mwingine anakuja. Mnatakaga mkitoka mnatoka nyinyi mkiwa pamoja, mnaenda mzuri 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 mzuri, mnafika mkiwa pamoja pap.
Ama namna gani? Eh? Eh? Am I speaking? Sasa shida inakuwaga ya sisi wanaume ama inakuwaga wasichana? Nikataka tu jibu. Can you answer me? Comment there on this YouTube. Comment uniambie shida inakuwaga nini? Why do you always come in late to a meeting? We are in the meeting and you are coming late. Me, I already go, come and return, and now you are coming, you agree to me. Who is the mistake? Me or you? Tell me. I and subscribe. Thank you.